Naam, shukrani ustazi. Shehe, barakallahu fika. Wana falsafa la kutoa pumzi, mashallah. Allah azidi kukuhifadhi.
Amina.
Swali langu mimi lilikuwa ni la jana. Jana sikubahatikiwa, walibidi wani take over.
Amina.
Ulikuwa unazungumzia masuala ya kutoa sadaka shehe jana. Naam, ukasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa sadaka sana. Naam, nilikuwa napenda kuuliza, ila swali langu taliona kuwa ni la maajabu. Je, Mtume alikuwa kawaida ya maisha yake alikuwa na kazi gani? Mimi sija kusikia kazi Mtume alikuwa anafanya licha ya kuwa alikuwa imamu. Ndio swali langu hilo. Barakallahu fik.
Yaki wa yaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema jana, barakallahu fik, alikuwa kwenye biashara ya Khadija. Alikuwa mfanya biashara mwanzo, na ndivyo ilivyokuwa riziki ya Waarabu, ilikuwa ni kuwinda na biashara. Lakini kama alivyosema Ibn Hajar, alipopata utume ikawa tena yuko bize na kutafuta biashara na dunia, akawa anajihimiza na dawa. Hakupata tena wakati wa kusafiri Sham na nini, akawa anajihimiza na dawa sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika Madina hakufanya kazi yoyote isipokuwa alikuwa anakula kwenye baitu mali muslimin, yani mkusanyo wa mali ya Uislamu, mkusanyo yani manake kwenye mali ya Kiislamu, kwenye nyumba ya mali ya Kiislamu. Allah akamgawia baadhi ya fungo nyingi, miongoni mwazo kwenye Suratul Anfal akasema, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, mkipata ngawira vitani zigaweni vipande vitano, kipande kimoja mpeni Allah na mtume wake na wengine. Ndio kawa ni fungo hilo la Mtume swalla sallam, na akawa anachukua kwenye bait mali muslimin riziki ya familia yake ya mwaka mzima, lakini ilikuwa inaisha hata kabla mwaka hujaenea. Kuna baadhi ya watu wanasema Mtume atakuwa maskini aje, Mtume atafunga kwenye tumbo lake jiwe aje kwa njaa, na yeye alikuwa anapata rasio ya mwaka mzima. Nani mwenye ana uwezo wa kupata rasio ya mwaka mzima, huduma ya mwaka mzima? Tunamwambia Mtume alikuwa anatoa sana kweli, alikuwa anampa alikuwa anachukua ya mwaka mzima, lakini anaisha kabla ya mwaka kutoa, hawezi kushiba, naona maskini analia njaa. Hapana, Allah amemtuma kuja kuongoza watu, na yeye muhimu kwake ni roho kuongoka, si tumbo. Na hivyo ndio iliendelea sunna baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Abu Bakar Siddiq na yeye alikuwa mfanya biashara, alipopewa uongozi akataka kufanya biashara, wakamwambia sasa ukienda kufanya biashara uongozi wa Kiislamu nani anausimamia? Patakuja watu wanataka wakatie kesi, wakufuate sokoni kwa biashara yako. Wakamkatalia kina Umar, kina Abdurrahman bin Auf, akamwambia hapana Umar, hapana Abubakar, inabidi ukae ufanye kazi ya Uislamu, tutakupa fungo kwenye Bait Mali Muslimin. Wakampa fungo lake kwenye Bait Mali Muslimin, na wengine wanasema wakampaka hata uwanja wenye wa kuotesha kule kwa Mayahudi Khaibar, ikawa ni riziki ya yeye na familia yake. Na Mtume swalla salam aliwahi kuchukua uwanja hivyo hivyo kule Khaibar, ikawa ni riziki yeye na familia yake. Na hata Mtume Abubakar alipokufa na Umar akafanya hivyo, na mpaka leo kwenye nchi za Kiislamu inaendelea hivyo. Mashehe wetu wa Saudia hawafanyiki kazi, wenyewe wanakaa tu na kufanya dawa, wanapata riziki. Lakini katika vijiji vingine ambapo Uislamu ukushamiri, mashehe wanafanya kazi vizuri, na ndio maana watu wanahamasika kuliko kukaa unasoma tu hufanyi kazi, kisha unakuwa unaombaomba kama jinsi Ibn Jauzi ametushauri kwenye taarikhi yake. Sio vizuri, bora utafute riziki uweze kujimudu. Na Mtume akasema mtu anakula kwenye jasho yake ni bora kuliko ule mtu anainua mikono nipe nipe nipe. Kwa hiyo shekhe, ukiwa uko na mbadala, ukiwa uko na riziki yako inakujia bila kuomba, ni vizuri ujikite na elimu, uifikishe elimu. Lakini ikiwa riziki itakujia kwa kuomba, ni vema uitafute mwenyewe. Waliyadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, kama jinsi Mtume alivyosema, mkono wa juu wa kutoa ni bora kuliko mkono wa chini wa kuomba omba. Wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam Sheikh, samahani Sheikh.
Naam, bila samahani.
Samahani, kwanza naomba radhi kuona sijatokea katika hizi siku, naweza kuwa siko sehemu ambayo nastahiki, ndio maana na siko.
Na Allah akubariki kutokana na darsa zako. Kwa kweli.